Wetu. Kwani kuna shida?
Imekuwaje?
Eh?
Imekuwaje pengine uzembe?
Sisi tumekosa nafasi, wenzetu wamepata, wamezitumia, shida iko wapi?
Kile ambacho mlikitarajia pengine kimeshindwa kutokea.
Sisi yeah.
Mmevunjika moyo kwa kiasi gani? Mchezo wa kwanza nyumbani.
Mimi binafsi sijavunjika moyo. To be honest, sijavunjika moyo. Ninaamini kwamba muda unakuja. Yes, tumepoteza nyumbani, japokuwa haikupaswa kuwa hivyo. Tumepoteza nafasi nyingi za wazi, hususan elimu kwanza, tumepoteza nafasi nyingi za wazi. Nafasi ambayo tungezitumia vizuri tungeweza kupata zaidi ya goli moja. Umenielewa vizuri? So wenzetu wamepata nafasi moja, wameitumia, tumefungwa. Tumefungwa nyumbani. Tunaamini kwamba nafasi inakuja kwa sababu amini ligi, sijui niseme ni ligi, sijui niseme ni nini.
Makundi.
Makundi ndo ameanza na mnyama ni kawaida yake kufanya vitu kama hivi.
Kwa Mkapa hatutagi mtu, lakini safari hii tumeona pakiwa pazito.
Nani Petro? Ndio tumecheza na Petro. Petro.
Petro de Luanda.
Nafikiri mechi ilikuwa ni ya kushia. Mechi ilikuwa upande wetu. Umenielewa? Lakini sijui niseme ni bahati, sijui niseme ni wachezaji. Yaani sijui nani ni mlaumu, lakini ninachoamini ni kwamba nafasi bado ipo. Yes.
Hakuna kulaumiwa.
Sasa tukianza kulaumiana hapa tutakuwa tuendelee mbele. Yaani tukianza kushikana uchawi hapa tutakuwa tuendelee mbele. Kila siku kila mtu tutamlaumu. Kikubwa tumekubali kwamba leo tumefungwa. Yaani lazima tukubaliane. Makosa yametokea, kosa moja na tumepoteza, tugange ambalo linakuja mbele yetu. Tukianza kulaumiana sasa hivi kazi itakuwa kubwa hapa. Shughuli itakuwa pevu. Yes.
Imani yako ikoje kwenye michuano inayofuata, mechi zinazofuata katika michuano hii?
Nafikiri imani yangu mimi ni kubwa na ninaamini tunaweza tukavuka kwenye hatua hii. Kikubwa ni kuangalia wapi tumekosea ili tuweze kwenda mbele. Yeah.
Mechi inayofuata ni ugenini dhidi ya Stade de Mali ambaye kwenye mchezo wake wa kwanza hapo jana ugenini dhidi ya Esperance de Tunis.
Hao wote ni kwenye kundi letu.
Ndio.
Kundi letu lina nani na nani kwanza?
Lina Esperance de Tunis, Petro de Luanda, Simba na huyu Stade de Mali.
Kwa hiyo hapo sijui chochote kusema ukweli.
Unajua pinzani? Okay.
Yaani kuna mtu anaweza kahisi labda naigiza, lakini to be honest sijui, yani ukiniambia kundi langu ni lipi leo sijui.
Petro amemjua leo.
Petro nimemjua kwa sababu ndo alimuuza Yesu. Niliposikia Petro nikasema basi kazi hatuna hapo.
Ah?
Lakini bado nafasi ipo. Mnyama ashafanya makubwa sana. Mimi bado nina imani na ninaamini kwamba mnyama atakuja kurekebisha makosa yake na tutakwenda tu robo finali.
Sawa, kwenye kundi hilo hilo ambalo hulijui mnakwenda ugenini weekend ijayo.
Tunacheza na nani?
Stade de Mali.
Malini.
Stade de Mali wa Mali.
Huyo huyo Hapo Mali.
Jana kwenye mechi yake kule Tunisia.
Kadrop. Nyumbani alafu.
Ugenini dhidi ya Esperance wa sare.
Mbona sasa mimi kwenye stori za watu au watu waliniongopea? Mimi nilikuwa sijui makundi yetu, kundi langu. Sasa watu wakaniambia nani nyuma mwiko kapangwa na Waarabu watupu, kwa hiyo atoboi, sijui umenielewa.
Ndio.
Alafu sisi hapa tumepewa Mwarabu mmoja.
Mwarabu mmoja mtatoboa
Sasa mbona kama hao walinidanganya kwamba kundi letu ni jepesi, eti waliniambia.
kuwa watu walisema hivyo.
Waliniambia mimi sijafuatilia. Sasa mbona kama sisi ndo, mbona imekuwa vice versa?
Vice versa. Lakini Yanga wanakubali kwamba kundi lao ni gumu, hawajawahi kukataa na wanakiri kwamba kundi ni gumu. Shida ipo kwenu.
Sisi wenyewe ndo tulisema kundi letu ni jepesi. Nani ukuta ni nani? Nani amesema huyo jamani?
Mlikubali kwamba kundi lenu ni jepesi.
Sasa nani alishiriki hiyo dhambi ya kutangazia watu kwamba kumbe ni jepesi? Ni nani? Kwa sababu mimi sijashiriki, sikuwepo. Nani alisema?
Na hesabu zikawa zinapigwa hapa.
Ukuta ni Mandala.
Hapa Esperance Simba naenda. Hesabu zikawa zinapigwa hivi.
Kama tunachanga karata vizuri tunaenda.
Karata ya kwanza imegoma kwa Mkapa.
Kwani ni mara ya kwanza mnyama kuchanga karata ya kwanza ikagoma kwake?
Lakini wanasema mcheza kwao hutunzwa.
Mbona sisi hatujatunzwa leo hapa? Yule kibendera mtu wa hovyo kweli kweli yule. Nani kasema mcheza kwao utunzwa? Sisi tumecheza na hatujatunzwa.
Hamjatunzwa. Wahenga waliodanganya.
Wahenga waongo bwana. Wewe mtu anakuambia ukitaka cha mvunguni shati iname, wakati watu wanasogeza kitanda, wanachukua wanaondoka.
Kwa hiyo ushaona kundi ni gumu kuliko la yenyewe.
Sasa mimi kwa sasa hivi ndo naona mbona ni gumu. Ila kwa habari za watu walizoniambia lilikuwa linaonekana ni jepesi. Lakini mimi sija nanio.
Hujafanyaje?
Huyo alosema kundi jepesi sijui hata ni nani jamani.
Tunamtafuta.
Huyo ana tofauti na muhaini.
Watu walilizungumza kama kundi moja hivi jepesi linaendeka. Kwamba akija Petro hapa
Mpira ni mchezo wa wazi sana. Umenielewa?
Nafikiri sisi wenyewe leo tumekosea, lazima tukubaliane hilo kwamba leo mnyama amekosea. Ana hakuna kitu ambaye ana hamna mtu ambaye anaweza kusawazisha makosa zaidi yetu sisi. Tukianza kutupiana lawama, Mpanzu amefanya hivi, kocha akafanya sabu, sijui mganga hajaloga vizuri, kamati za ufundi zimetugeuka, sijui magoli gani ya kukosa, tutakuwa tuendelee. Cha msingi tufunike kombe, mwanaharamu apite, tuendelee na safari nao.
Atapita mwanaharamu.
Akiamua kuinuka sawa, tutampiga virungu vya kichwa.
Mwanaharamu anataka
Na inawezekana asikubali kufunikwa.
wananchi waliwaachia uwanja huu kwamba bana, sasa hapa halas tunawaachia, sisi tunaenda zetu visiwani. Uwanja wenu hatoki mtu.
Sasa leo Petro katoka. Sasa wewe mtu ameweza kumuuza Yesu, unataka ushindane naye? Nafikiri ni mpira tu, au mengine ni njonjo na mbwembwe, lakini ni mpira ambao unaamuliwa kwa dakika 90.
Kwa mtaani kutakalika kweli?
Mimi nakaa. Mimi hapa. Mimi nakaa. Yaani nisikae kwa sababu gani?
Watani watatamba.
Kwamba ndo nitaumia. Kuna vitu vinauma kwenye maisha kuliko hata huo mpira wenyewe.
Shukrani sana.
Asante.